Alexander TV for professional update.
Lakini tofauti na huyo, kuna wanawake wengi pia wanasema kuwa unaingilia mahusiano ya watu. So swala kama nilo wewe unalichukuliaje?
Ni kawaida tu.
Okay?
Yeye kama hajui kunani kumpa mahaba, mwingine anakuja kama hivyo.
Mahaba.
Yeah.
Unajua kumpa mahaba.
Sana tu.
Nyagi mahaba.
Kama hivyo, yani waache kunisumbua, naona kama wananisumbua akili yangu hivi.
Wasikuzingue.
Sana tu.
Yeah, yani bonge la toto napenda mideko kifani chuchu dede. Eh bana, inakuwaje? Mimi kwa majina naitwa Danny Brown toka The CRK Family. Ni kwamba tu mimi ni msanii mmoja wapo ambaye nafuatilia sana TV ya Alexander.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Leo tutapiga story na bimdada fulani amazing sana anayefahamika kwa jina la Oprah Ko. Kachonjo kama kini pia kupata vitu vikali kutoka Alexander TV Online. Mambo vipi dada?
Poa.
Uko poa?
Poa.
Style fulani ya kishua hivi.
Kama kawaida yangu.
Kama za mjini mjini.
Ni kawaida mbona?
Oprah Oprah kweli. Nakuona.
Mimi nakuona.
Okay. Kwanza tuanze, bei yako ya mwisho kununua kiatu na kwa shilingi ngapi?
50,000.
50,000.
Yeah.
Mambo hayo. Nyagi anagharamia.
Atakusa gharama kwani?
Da. Alafu bei yako ya mwisho kununua gauni shilingi ngapi?
40,000, yani gauni tu zile za kawaida.
Aha.
Ah,
40. Alafu zilikuwa zile za ghali sana na kama shilingi ngapi hivyo unaishia?
70.
70 manake.
Yeah.
Da. Uko vizuri?
Niko vizuri, mume wangu si ndio anagharamia.
Mume wako Abako anafanya mambo.
Yeah.
Okay? Kuna issue fulani hapana tuzungumzie kuhusiana na mahusiano yako wewe na Nyagi. Kuna bimdada fulani sijui anaitwa nani hapa nishamsahau. Amecomment eti sijui achana na mume wake. Comment kama na hilo wewe umeichukuliaje?
Yeye ni mume wake kiaje? Iko naye ndani au?
Anasema ni mume wake.
Mimi sijui kama ni mume wake kama nini. Mimi hapo najua mimi naye ni Abdi ni mume wangu. Kwa hiyo kama anataka eti atapambana na mimi aje mkambini tupambane.
Mpambane.
Yeah.
Kwa hiyo ushamjua?
Mimi nishamjua tu vizuri.
La.
Yeah.
So unamjua kwa sura au unamjua kwa jina tu au kwa sababu ulifuatilia comment yake?
Comment yake mimi sijawahi kumuona hata jina yake, yani sijui kama hivyo.
Hivi mkikutana naye kipi cha kwanza utaanza kumwambia?
Mimi siwezi mwambia, jua yeye ndo anaingilia mahusiano mimi yangu na Nyagdi. Kwa hiyo mimi siwezi ingilia hata issue zake. Kwa hiyo namdharau tu sana tu.
Unamdharau kwa sababu anakuja kuingilia masani ambaye hajapakua.
Sana tu. Hiyo kama hivyo tu.
Da. Nyagi ni wa kwako kabisa.
Yaani wa kwangu tu, yani sana.
Lakini tofauti na huyo, kuna wanawake wengi pia wanasema kuwa unaingilia mahusiano ya watu. So swala kama nilo wewe unalichukuliaje?
Ni kawaida tu.
Okay?
Yeye kama hajui kunani kumpa mahaba, mwingine anakuja kama hivyo.
Mahaba.
Yeah.
Unajua kumpa mahaba.
Sana tu.
Nyagi mahaba.
Kama hivyo, yani waache kunisumbua, naona kama wananisumbua akili yangu hivi.
Wasikuzingue.
Sana tu.
Bimdada fulani staili zake eh? Kama mtu wa mambele huko tu.
Yaani mimi sio hata niveau yao.
Wewe sio yao kabisa.
Kama hivyo.
Da. Yaani wasikulinganishe.
Ndio hivyo, yani wananisumbua sana makomenti zao za upumbavu tu.
Za upumbavu. Anakuja kuingilia eh? Anakuja kuingilia kwenye ndoa yako.
Kama hivyo tu.
Lakini ulisema ndoa bado.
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 Lini ndoa?
Sasa hivi bado anajipanga kama gisi niliwaambia na kama gisi mwenyewe aliwaambia kama hivyo. Bado atajipanga, kishakamilika atawaambia tu.
Okay, na kuna exclusive fulani tulipiga na Mamilo jana. Akadai kuwa mume wako bado anakuhitaji, ko mrudie mume wako. Swala kama na hilo wewe eh? Unazungumziaje?
Hiyo swala mimi na mume wangu kweli nilikuwa naye na vilishaka.
Okay.
Unasikia? Kama hivyo.
Alisema wanaweza akagombana wanandoa then tena akarudiana. Ila akasisitizia kuwa mume wako bado anakuhitaji sana tu.
Hamna, sio kama hivyo. Kwa hiyo ingekuwa tena ananihitaji singekuwa nisharudi kwangu, na mimi ningekuwa tena muhitaji ningekuwa sharudi kwangu.
Kwa unahitaji tena mume wako.
Simuhitaji tena kama hivyo.
Kwa nini? Ushakutana na mwamba Abako.
Hamna, kwanza yeye alikuwa mtu wangu tu wa zamani. Yaani kama mimi kutoka tena kwangu tena tukarudiana kama hivyo.
Kwa hiyo ilikuwa ndoto yako.
Ilikuwa ndoto yangu kama hivyo.
Upo ndani kwako lakini unasema la Mungu asaidia hata leo leo hivi. Au sio?
Yo, kama hivyo.
Kama hivyo. Lakini Na so Mamilo tu peke yake, lakini kuna watu wengi sana na comment kuwa sijui kama ulikuwa ndani ulikuwa na mawazo mawili sijui vipi inakuwa vipi hapo?
Mawazo mawili kiaje kwanza? Mimi sijaelewa hapo.
Mawazo yani upo ndani lakini mawazo hapo nje.
Hamna. Kwani mtu akiolewa sana anatulia na mume wake ndani? Sasa tatizo ni kunyewa wanaume. Mtu kama mwanamke anawapenda lakini heshima hamtamheshimu kama
Yaani alikuchukulia juu juu.
hivyo. Sasa aliona mimi ni video queen na yeye alikuwa so yani so msanii wala so nini. Akanichukulia kama mimi ni malaya sana, kwa hiyo hatukuelewana kama hivyo.
Yaani alikuchukulia malaya.
Yeah, kama hivyo.
Ilikuwa chanzo cha wewe na mume wako kukorogana.
Kwa vitu vingi yani.
Yaani
Sio ya kuongea hapo kwa watu.
sio kuongea kwenye watu. Watoto watasikia.
Watasikia kweli wambea.
Waambia kina nani hapo?
Wanajijua. Wakwe kama makomenti zao kama hivyo.
Waambia watasikia.
Watasikia kweli.
Lakini vipi eh? Ukiachana na NYAG tena sikutakuwa mwingine hapo.
Amna nasusia achana naye.
Wako wa milele.
Yeah.
Lakini utaweza kumvumilia jamaa yule?
Nitamvumilia kwa sababu nitakosa kumvumilia joni.
Anakwambia hata mie anachukua.
Ni kawaida.
Ili mradi tu.
Ni kawaida hata yani mwanaume akwaki mwanamke mmoja.
Okay?
Yeah, kama hivyo.
Okay, twende. Labda kuna lolote kwa ajili ya kwanza kwa ajili ya Mamilo, pili kwa ajili ya yule dada aliye comment kwenye exclusive yako.
Huyo kwanza Mamilo nataka kwanza nimuone. Siku mtamtumikia kama ni interview. Yaani mnipigie simu nikie kupambana naye mimi mwenyewe tuongee naye kwenye interview live.
La.
Kisha mwingine wa mwana comment hawajulikani kama ana sura gani, kama ana umbili gani. Kwa hiyo naye namtaarifu hivyo. Akitaka kuja kupambana na Oprah, anifuate, niko kempo. Ajipange ukipambana na Oprah kama hivyo.
AKA Yabako.
Abako, NYAG-D.
Okay. Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kaime aka 4G. Tulipiga mwingi na bimdada Oprah, anakwambiaje wanawake mnaomfuatilia kwenye mahusiano yake mjipange sana. Behind camera niko na director Pichen, sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.